Hivi ushaikaa ukafikiria uwezo wa robot? Robot ana uwezo kiasi gani? Hebu jiulize wewe uwezo wako. Kuna sometime unakaa unachoka akili, na wewe ni binadamu na ndo unatawala kila kitu, lakini kuna sometime unakaa unachoka akili inakuwa imechoka. Sasa robot hachoki akili, robot hachoki mwili, robot anatengenezwa kwenye uwezo wa hali ya juu, ikiwa na kumbukumbu nyingi sana kichwani, kwa sababu yeye anawekwa kwenye mfumo wa kimemory, anawekewa akili nyingi sana na chipu nyingi sana, kwa hiyo anakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya binadamu. Na kila nchi sasa hivi inashindana kuwatengeneza robot, kila nchi inashindana katika upinzani mkubwa wa robot, na bado haijawa trending officially, lakini siku moja robot wakiwa wengi na kila kampuni ikionyesha uwezo wa robot wake, kila kazi ifanywe na robot, kila kitu kifanywe na robot, unafikiri robot wanashindwa kuikalisha hii dunia? Hawashindwi. Ndipo hapo utasikia kwamba ujanja ukizidi sana unakuwa ujinga, au sio? Ujanja ukizidi sana unakuwa ujinga. Na mimi naamini kabisa iko siku robot utakalisha dunia kama wakipewa mamlaka kufanya kila kitu, wakipewa kukifanywa wao ndo kila kitu, wasafirishaji, wafanya kazi ngumu, wafanya kila kitu. Nadhani utashangaa sana. Na unaweza ukapita kwenye mitandao mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali ukakagua na ukaangalia ni nchi gani na gani na gani na gani wanazotengeneza robot. Tena siku sio nyingi nitawaletea makala kuhusu robot. Nchi zinazotengeneza robot, uwezo wao, je, wana maana gani na itakuja kuleta madhara gani baadaye kwenye dunia? Ni robot. Utashangaa mzee.